Mugo.
Wike.
Ah, ndugu yangu.
Naam.
Unanishangaza sana na muonekano wako huo. Na mbona umebeba furushi? Na huku unaelekea wapi?
Ni kweli ndugu yangu. Naelekea himaya ya Wenga. Maana himaya hii imenichosha kabisa. Sitahimili kabisa kuendelea kuishi katika himaya. Matukio yake na vitu vinavyoendelea, naona kwangu mimi vimenishinda. Naomba niende huko.
Ah, upo sahihi sana. Na naelewa kabisa hali yako unayopitia. Lakini kuna jambo mimi nilipanga nikwambie.
Karibu.
Nilikuwa naomba msamaha sana. Kwa kuwa mimi ndio nilikushauri umchukue mwanao mpeleke kwa mtabibu. Na pengine usingeenda kwa mtabibu, huenda mwanao kwa sehemu salama kabisa. Kwa hilo naomba msamaha.
Labda nikuondoe shaka. Basi kuniomba msamaha. Mimi yote nimemwachia Mungu. Na bila kusahau pale nyumbani kwangu ndani kuna kipeto kidogo cha unga, kile nilipewa kama zawadi. Hivyo basi mimi nahitaji nikuachie wewe, utakwenda kuchukua. Na mimi naomba niende huko.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nikipata muda nitaenda kuchukua. Lakini nikombe kitu kimoja. Inabidi ukubaliane na ukweli. Natamani uishi maisha ya furaha na amani kama mara ya kwanza. Na kwenye hii himaya ni nyumbani kwako. Usisahau kurudi. Sisi tupo tunakusubiri.
Asante sana ndugu yangu. Mimi tutazidi kuwasiliana na nitakuja. Wewe ni ndugu yangu sana. Naomba niende.
Sawa, amani ya moyo itembee nawe.
Samahani dadangu. Katika pita pita zangu natoka shambani, nimekutana na shemeji na yule rafiki yake aliyofiwa na mtoto. Katika mazungumzo yao, ni kama shemeji kapewa kipeto cha unga.
Kipeto cha unga? Mbona sina taarifa yoyote?
Hajakuambia?
Hapana, sijui lolote. Lakini baadaye akirejea tu nitamuuliza. Lakini yule rafiki yake ndo amefikia hatua kuhama kijiji.
Labda tu ni heka za kijijini kwetu.
Sawa.
Sawa, ngoja nikaendelee na kazi.
Mugo.
Mbwike. Mbona umechelewa sana?
Nisamehe sana Malkia wangu. Kuna vitu nilikuwa naviweka sawa. Naomba unisamehe.
Unatambua kwamba mimi na wewe tuna siri. Wewe ni mtu ambaye tunakutegemea katika hii himaya yetu. Wewe ni mtabibu ajaye. Unatakiwa kuwa makini tena zaidi ya umakini.
Nisamehe sana Malkia. Kuna mambo madogo madogo tu nilikuwa naweka sawa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kilichonileta hapa, nimekuja kukupa taarifa ya kwamba unatakiwa kuwa makini. Umakini ninaozungumzia, mizimu ya mababu zetu inahitaji kukabidhi rasmi kuwa wewe ndiye tabibu wa himaya hii.
Naelewa hilo Malkia. Ila kuna vitu vichache vichache tu, au niseme vidogo vidogo, naviweka sawa. Nikishaviweka sawa, basi mimi nitakuwa tayari kuwa mtabibu wa himaya.
Nashukuru kama umenielewa. Basi mimi niwahi kabla vitu vingine havijaharibika.
Sawa.
Sawa.
Okay. Naomba nikatia maembe. Vipi lakini unaendeleaje?
Salama kabisa. Za huko utokako?
Salama tu, kwema kabisa.
Kwema. Samahani mume wangu. Nasikia rafiki yako ameondoka. Alikuachia kipeto cha unga.
Ni kweli ameondoka. Na wewe hizo habari umezitoa wapi? Au ni nani alikwambia?
Kwani ilikuwa ni siri? Nimesikia tu mdogo wangu akiwa anazungumzia.
Sawa. Ni kweli niachia. Ilikuwa wala sio siri. Lakini wewe unafahamu fika. Kile kipeto cha unga alichopewa ni kama sadaka la rambirambi ambao pamoja na kifo cha mwanae. Sasa yule mtoto ni kama mwanangu. Nawezaje kuchukua?
Lakini yeye si alitoa kwa moyo wote. Kuna haja gani wewe ya kukataa?
Hivi nikuulize kitu. Hivi unaweza kusamanisha uhai wa mtu pamoja na unga? Eh? Wewe mwanamke wa ajabu sana eh? Siwezi kuchukua.
Tenende. Wewe si ulishafariki muda mrefu sana? Na umefahamu vipi kama mimi niko hapa? Inanishangaza sana. Umewezaje kuingia kwenye ngome hii hali ya kuwa na ulinzi mkali?
Kijana, kwanza pole sana. Na pia unaweza ukajiuliza kwamba nimeingiaje hapa. Ni kazi rahisi sana mimi kupenya na kuingia sehemu yoyote ile.
Sawa. Na ni kipi kimekuleta hapa?
Hata marehemu babako tuliweza kumsaidia. Ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kukuhitaji ulipe fadhila ambazo tulimsaidia marehemu babako.
Ina maana nyinyi ndio mlimsaidia marehemu babangu?
Ndio. Sisi ndio tuliweza kumsaidia babako.
Na je, upo hapa kwa ajili gani?
Kijana, kwa dhumuni la kulinda himaya hii, kuna kitu nitakupatia. Hicho kitu ambacho nitakupatia ndio hazina pekee ambayo inaweza kufanya wewe uendeleze kuilinda himaya hii kama alivyofanya baba yako. Tizama pembeni. Usiogope kijana, chukua.
Hapana.
Usiogope kijana, chukua. Chukua hiyo na unywe. Chukua kijana.
Kwa heshima ya marehemu babangu na kwa heshima ya himaya hii na kwa heshima ya mizimu ya himaya hii inayotulinda asubuhi, mchana na usiku, na kwa kutunza siri na kulinda himaya hii, na kunywa kitu hiki.
Kunywa kijana. Safi sana kijana. Safi sana. Umenifurahisha sana kijana.
Sasa himaya hii kwa kuweza kupata watu imara kama wewe, vivyo hivyo himaya hii itaendelea kuwa imara na madhubuti.
Nimekuita hapa ili nikupatie taarifa. Hali ya yote, kwanza nikupe pole. Cha umbea.
Basi. Inatosha. Unajua nini? Hiyo taarifa mimi nitegemea kabisa. Hakuna alienda kwa mfalme akiwa amekamata na karudi hai. Boni, mmeamua muue ndugu yangu?
Alikutwa alishafariki gerezani.
Na vipi nyinyi msingemkamata? Huyo mfalme asingetoa oda nyinyi akamatwe ndugu yangu. Umauti ungemkuta wapi? Unajua nini? Kwenye hii himaya, kwenye huu ufalme, kila siku mimi tu. Rafiki yangu juzi mwanae amefariki. Leo mimi napata machungu. Nimechoka. Huu utawala gani sasa? Nenda kumwambia mfalme wako, huo mwili wa mdogo wangu kesho unaja kuchukua. Nenda. Mfalme gani huyu? Anayenyanyasa watu kila siku, anayeumiza watu kila siku, yeye tu.
Tenende. Tenende. Tafadhali. Naomba uje unisikilize mara moja.
Umeniita?
Ndiyo, nimekuita.
Nakusikiliza.
Nimekuita hapa ili uniambie vitu ambavyo sivijui katika hii himaya. Tafadhali.
Unaweza kuhimili?
Ndiyo, naweza kuhimili.